Hapa tuko na first aid kit.
Yes.
Hii first aid kit kuna thermometer. Kuna stopwatch. So hapa kuna vifaa mtu akiumia pia tunaweza mfanyia first aid kidogo pale nyumbani kabla tujamtuma kwa hospitali.
Okay. Okay.
Sasa blood pressure.
Yes.
Tunapima blood pressure pale nyumbani pia.
Pale nyumbani.
Pale nyumbani.
Napima.
Tukipima blood pressure tunaweza, kuna kiwango tunajua kama community health promoters tumefundishwa.
Ndio.
Kuna kiwango ambayo tukipima tuna refer. Sisi hatutibu, tuna refer pale kwa facility.
Yes.
Ndio waweze kupata matibabu pale.
So mna advise yule mtu ambaye mmempima kwamba pressure yako iko na shida, tafadhali enda hospitali.
Yes. Kama tutatumia hii kuangalia the nutrition state of baby.
Yes.
Tunaangalia ile mkono ambayo hatumii kwa sana.
Okay.
Ndio build muscles.
Okay. Yes.
Almost 14.8 hapa.
14.8.
Yes.
Yes.
So 14.8.
Very good.
Sisi tunashukuru hawa wazazi.
Pongezi. Unafanya kazi mzuri.
Yeah, so inamaanisha huyu mtoto ako na lishe bora.
Very good.
Yes,
Very good. Ng'ang'ana hivyo mama. Yeah.
Watoto wako 2 years. Na kiafya tunasemanga the first 1,000 days of a child are very important. So amepata chanjo zote. So mimi kama community health promoter najivunia kumbe huyu mtoto nimemtoa mbali.
Sasa tumekubaliana ya kwamba kulipa NHIF italingana na mapato ya mtu. Ya, italingana na mapato ya mtu. Pale mahali tulipo sasa, NHIF hailipwi kulingana na mapato ya mtu. Kuna watu wanalipa 10%, kuna watu wanalipa 0.1%, kuna watu wanalipa 0.3%, kuna watu wanalipa 0.0. Kama yangu sasa, mi nalipa 0.012 na wewe unalipa karibu 10%. So tumesema mimi nita upgrade kutoka 0.012, wewe utateremka chini kutoka 10%, tutakutana hapo 2.75 kila mtu. Hapo ndio tutakutania. Si hapo kwa fairness, hapo mahali fairness iko ndio tunatafuta, kwa sababu tunatafuta usawa kwa taifa letu la Kenya, si namna hiyo? Tuko pamoja.
Kilifi County, Kilifi. County Celebration. 5, 4, 3, 2, flag off. County County getting ready. Wajir County, Marsabit pia jitayarishe. Marsabit. After that we have Mandera, Mandera County after that. County 017 ndio imefuata Makueni. Makueni County.
Because no Kenyan will be left behind.
Ugonjwa. Kwa hivyo
Thus, to ensure going forward, this spread to every county.
Wahudumu wetu ni watu wa mawaziri, CECs ambao wanatusaidia kufanya hii kazi yetu. Wako wapi? Wasimame. Na tuko na SG Mwangi ambaye ni waziri wa mashamba. Before last year, before August when I got into office and when you got into A bird that is flying cannot ask which wing is important for it to fly, the left wing or the right wing. It needs both wings. And that is why we will continue kuzuia magonjwa na kujenga uhusiano na huduma za hapo alikuwa pia CHP na Pato Patrick Mwangi pia alikuwa. Wetu walipitisha kwa budget. So ningependa MCAs wa Nairobi wasimame.
Accessible to every household.
Ili wajue.
Your Excellency, I would like to thank you most sincerely for the pressure that you mounted on me, the continued support and leadership that you have given to the health sector as one of your key priority agenda. Many times I met Senator Aaron Cheruiyot and he asked me, in 100 days, kila mtu atakuwa na afya. Today I'm proud that we begin this process. I want to thank our governors. Thank you for honoring our invite. You are the custodians for the primary healthcare agenda. I acknowledge and laud your immense collaboration and goodwill as we continue together. Asanteni sana. But please note, we are in this together. Let's do it. To the health committees in both houses, your support by running checks and balances at Ministry of Health in delivering UHC cannot be underestimated, especially now as you midwife the new bills into acts of parliament that shall form the governance structure for UHC. As a ministry, I want to thank the partners who have worked with us. I want to acknowledge SIF, to acknowledge World Bank, to acknowledge CDC, UNICEF, AMREF, PATH, WHO, USAID, Safaricom, and all the development partners for the immense support. Your Excellency, I have two very hard-working principal secretaries. I truly want to acknowledge them today for the work they have done. PS Mary Muthoni, PS Harry Kimtai, asanteni sana. Your Excellency, allow me to single out Dr. Maureen Kimani and Dr. Salim Hussein, who have been globally recognized for their efforts in community health. In Dr. Salim's word, Your Excellency, today feels like his wedding day. Asante sana, Your Excellency. And lastly, thank you to my chief advisor, my technical advisor, the Director General, Dr. Amoth, and the entire team of Ministry of Health who are looking at us across our headquarters. Asanteni sana, team. Your Excellency, now I would like to recognize our cherished women and mothers across the country, who by default are the first doctors and nurses and clinicians when a family member falls sick. I honor their involvement in the day-to-day attempt to provide healthcare at home.
Kwanza kabisa, kama bunge la Seneti, Your Excellency, nataka kusema tuko tayari kupitisha mswada ambazo ziko katika bunge la Seneti. Tuko na mswada ya Facilities Improvement Fund Bill ambaye itaipa nafasi hospitali zetu kwa zile fedha ambazo zinaenda kwa hospitali ziweze kutumika kwa hospitali. Na mimi nataka kusema, Your Excellency, kwa huo mswada itatusaidia sana. Hata wale wadhamini watatuma fedha kwa minajili ya afya, itatumika kwa afya pekee. Pesa za hospitali sasa haziwezi tumika kwa mambo ya barabara ama mambo ya stima, itakuwa pesa za kutumika katika hospitali. Ya pili, tuko na Primary Healthcare Bill ambayo pia tunashughulikia na tunajua Ndani ya wiki moja tutakuwa tumeweza kupitisha kama bunge la Seneti. Kwa community health promoters wetu, nyinyi ndio watu ambao watabadilisha mambo ya afya katika taifa la Kenya. And Your Excellency, mahali tunarudi ni mahali afya ya Kenya itasonga mbele. Tukiwa watoto katika shule, tulikuwa na kila Wednesday ilikuwa Dental Health Wednesday, ambao wanafunzi walikuwa wanafunzwa vile ya kuchunga afya ya meno, na hii sasa inarudishwa ile prevention, na Waswahili wanasema ni bora kuzuia kuliko kuponya. Kwa hivyo nyinyi kama community health promoters, sisi kama bunge tutahakikisha mswada hiyo imepita, mambo ya yenyu ya stipend itakuwa katika sheria, na kwa hivyo mtakuwa mnapata kwa wakati kupitia serikali kuu na serikali ya kaunti. Your Excellency, bunge la Seneti iko kule Turkana kwa bunge mashinani, na kule Turkana pia tutashughulikia hizi bill mbili. Kufikia Thursday tutakuwa tumepitisha, kwa sababu tumeweka program ya kuhakikisha bill hizi zinapita iwezeshe UHC kufaulu. Ya mwisho, kwa Wizara ya Afya na wizara na serikali za kaunti, sisi kama bunge tuko tayari kufanya kazi na nyinyi kwa karibu sana ili kuhakikisha yale ambayo tulijifunza wakati tulijaribu kuimplement UHC na haikufaulu, tuweze kufaulu sasa. Governors ambao wako safari hii, Your Excellency, mimi nataka kuambia kama former governor, wako na bahati sana. To be a governor in this era where we have a government that believes in devolution, starting from the president and the deputy president himself, to have a national government that sends money to counties on time. I want to tell you, ladies and gentlemen, you are the most fortunate governors we have in this republic today. It is up to you and your teams and us to support you to make sure that for the first time UHC succeeds and succeeds for life in this country. Thank you very much.
Mheshimiwa Rais, miaka 60 iliyopita waanzilishi wetu wa kitaifa walisema kwamba wana changamoto tatu ambazo ni lazima tupambane nazo. Changamoto ya kwanza ni umaskini. Changamoto ya pili ni kupambana na ujinga, na changamoto ya tatu ni kupambana na ugonjwa. Kwa hivyo, tukiwa hapa, hawa wahudumu ambao wako mbele yetu na wengine wakiwa katika sehemu mbalimbali za kitaifa, wanaidhinisha kwamba tangu tuanze hiyo safari, hizi changamoto bado zinatusumbua. Changamoto ya kwanza ya umaskini, Mheshimiwa Rais, unapambana nayo na pia umeweka ile Hustler Fund ambayo ni ya kusaidia mambo ya kiuchumi. Kwa mambo ya elimu, serikali yako imetoa budget ambayo haijawahi kuonekana ya bilioni zaidi ya 630 kupambana na mambo ya ujinga, kuelimisha watu wa Kenya. Na sasa tuko hapa wewe kuzindua nafasi hii, wahudumu wakipata vifaa vya kutumia kusaidia jamii zetu. Hiyo ni heko kubwa kwa hii miaka 60 ambayo tumekuwa huru, na tunataka tuseme kwamba tuzidi kuwa kitu kimoja chini ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, tukishirikiana na magavana wote ili taifa letu lipate nafuu. Asanteni sana.
We had a push for universal health coverage where we majorly, very and with a lot of emphasis, decided to emphasize on the curative aspect of the disease burden, where we pumped money into four counties and nothing came out of it. We are happy today because we've realized that the best way of tackling the problem is from the source, and therefore we are moving to a very critical stage of ensuring that you use our community health promoters, who are the frontline soldiers as the first line of defense when it comes with diseases. These people are going to play a very critical role in the season we are going, the season of El Nino. El Nino usually comes with a lot of diseases. It also comes with an environment that ensures that the diseases spread at alarming rate. We are launching this at an opportune moment when we are expecting them to upscale what they are doing To make sure that we are going to have an El Nino with a difference, now that we have an army to deal with our disease burden at the primary level. We only ask our governors who are dealing with this, my fellow governors, to ensure that we are prepared for the El Nino. And Your Excellency, there was an ask that there was a commitment to have a fund which is going to tackle El Nino, which is being coordinated from the national level. We ask that that fund to be able to find its way even to the counties where the El Nino will be taking place, and we'll be having a boost to be able to help assist these workers to be able to work better. Lastly, on the issue of the stipend, I will not be mentioning the figures here because the custodian of figures behind me. But Your Excellency, the 50-50 model works very well. However, when the gentleman from Nairobi, the CHV number 1, stood up to speak, we observed a moment of silence because of the fallen heroes who went because they, especially during the COVID, because they usually do a very risky job. And therefore, in that aspect of the stipend, let us incorporate NHIF. And NHIF is usually not paid monthly. It is normally a yearly contribution. And therefore, when we are paying for CHPs, we should be able to pay the NHIF upfront so that we can ensure that our CHPs have a health cover that is comprehensive throughout the year, even as we struggle with the stipend.
This is a momentous occasion as we live up to the promise in the Kenya Kwanza Plan. The flagging off of our Community Health Promoters Kit is the actualization of a cherished vision, a vision that resonates with the ideals of universal health coverage and community well-being. We will only achieve UHC through strengthening primary health care, Afya Mashinani, and empowering community health services, which we rightly call Afya Nyumbani. As a ministry, we aim to promote health and prevent diseases rather than fighting them, which will in turn address the increasing healthcare costs. The shift from curative to preventive and promotive care is not only a smart investment, but also a guarantee massive healthcare improvements across the 47 counties. Many countries around the world have recognized the significance of strong primary healthcare system. Countries like Mexico, Brazil, Bangladesh, Thailand, and Korea have made remarkable progress in expanding access to healthcare through community health workers. They serve as examples, Your Excellency, that we model and align with our Afya Nyumbani initiative. And I thank you, Your Excellency, for the opportunity to be at Harvard 2 weeks ago to meet with the ministers of these countries. As a ministry, our mission is to ensure we build a healthier, more resilient Kenya. This commitment rings true in Kajiado as it does in Kacheliba. This commitment is true in Homa Bay as it is in Elgeyo Marakwet and in Nyeri County. These kits today, Your Excellency, will go to alleviate the health burdens in Trans Nzoia County as they will in Tana River County, to improve wellness in Laikipia, Lokichoggio, and Lamu. We hope that they will help Kenyans to receive early diagnostic and referral care from the comfort of their homes and villages nationwide. Your Excellency, community health services stems from the inherent right of every Kenyan to access quality and affordable healthcare. It is a demonstration of active pursuit of a healthier nation. With an estimated 10 million households, our strategy for outreach is to leave no one behind. To ensure that we understand this, allow me, Your Excellency, to help all those who are slow learners like myself and have difficulty with numbers and figures, except when they are dealing with money, Your Excellency. Most people, when there is a 10 cents reduction in their M-Pesa, and the CEO of Safaricom is here, will tell you, they will know Safaricom imekata shilingi zangu 10. But in this case, Your Excellency, 10 community health promoters, each is tasked with 100 households. That means 1,000 households, Your Excellency, form one community health unit, which we call the CHU. And this CHU, Your Excellency, is headed by a community health assistant that we refer to as the CHA. This will establish approximately 10,000 community health units in the country. These units are the bigger part of a larger primary care network, PCN. This means that each unit is linked to a specific level 2 health facility, commonly known as dispensary, and a level 3, commonly known as a health center. These facilities are mapped to level 4 facilities, such as sub-county or county hospitals, and we are creating a hub and spoke model where the level 4 facilities serve as the central point.